Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, karibu sana tuweze kupeana zile taarifa za kimichezo. Kama huja subscribe bado chaneli hii, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana. Usajili wote wa dirisha kubwa wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga dirisha kubwa utaupata hapa. Kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kuletea usajili wote wa Simba na Yanga, hivyo hivyo pia tumejipanga dirisha kubwa la usajili kuletea usajili wote wa Simba na Yanga, na leo tumekuletea usajili huu hapa uliokamilika ndani ya klabu ya Simba. Huu ndo usajili wa kwanza ambao Simba wamekamilisha katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu mpya wa 26 na 27. Cha kufanya ili usipitwe na usajili mwingine wa Simba na Yanga ama usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga, gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo zote za kimichezo, hususan masuala ya usajili. E bana, karibu sana katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, na taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba kote ulimwenguni. Taarifa ni hii hapa. Simba wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka Stellenbosch, raia wa Nigeria, Ibrahim Jabal ambaye ana uwezo kucheza namba 4 uwanjani. Huyu ni winga, anacheza namba 4 uwanjani, anaweza kucheza namba 7 na namba 11, yani winga zote mbili. Pia ana uwezo kucheza namba 10 na namba 8 kama kiungo mchezeshaji wa kati kutoka Stellenbosch ambaye amemalizana na klabu ya Stellenbosch na Simba wameweza kumnyakua raia huyu wa Nigeria. Moja kati ya sifa zake ni kasi ndani ya uwanja na ubunifu mkubwa. Kama nilivyokuambia, ana uwezo kucheza pembeni na pembe, winga zote za kushoto na kulia, yani 7 na 11. Pia ana uwezo kucheza namba 10 na namba 8. Huyu ndo mpinzani halisi wa Clatous Chama ndani ya klabu ya Simba. Hivyo huu ndo usajili wa kwanza uliokamilika ndani ya klabu ya Simba. Ni huyu ni Ibrahim Jabal ambaye amemaliza mkataba wake na klabu ya Stellenbosch, lakini kutokana na ofa ambayo amepewa na klabu ya Stellenbosch haikumpendeza, basi Simba wao wakaweka ofa nzuri zaidi, na ndio maana Ibrahim Jabal akaweza kusaini ndani ya klabu ya Simba. Hii ndo usajili mpya ndani ya klabu ya Simba. Ibrahim Jabal umri wa miaka 23 tu, usajili mpya ndani ya klabu ya Simba katika msimu mpya wa 26 na 27, katika msimu mpya ambao utaanza mwezi wa 8. Kumbuka chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku inakupa taarifa mpya. Sisi kila siku tunakuupdate, tunakupa taarifa mpya wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Taarifa zote za kimichezo kimataifa na kitaifa utazipata hapa. Usajili wote wa Simba dirisha kubwa, kama tulivyofanya dirisha dogo, tutakuwekea taarifa zote hapa. Usajili wote wa Yanga dirisha kubwa, tutakuwekea taarifa zote hapa. Simba wanamwacha nani na wanamsajili nani, taarifa hizo utazipata hapa. Yanga wanamsajili nani na mwacha nani, taarifa hizo pia utazipata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli yako hii, mtu wangu, kila taarifa utakuwa wa kwanza kuzipata kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo ambazo tunadurusha humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Leo tukuletea taarifa hii hapa, usajili wa kwanza Wa Simba katika msimu wa 26 na 27 ni huu hapa, Ibrahim Jabal, raia wa Nigeria ambaye alikuwa anakipiga nao klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini, amesaini Simba ama Simba wamempata baada ya kumaliza mkataba wake na Stellenbosch kama free agent kutokana na ofa ambayo amepewa na Stellenbosch haijamridhisha, hivyo ikawa ni rahisi sana kwa Simba wao kuweza kuweka ofa ya maana na kumpata Ibrahim Jabal. Huyu ni mchezaji ama kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza zaidi ya namba 4 uwanjani. Anacheza winga zote mbili, winga ya kulia na winga ya kushoto, yaani 7 na 11. Pia Ibrahim Jabal anaweza kucheza namba 10 na namba 8, kiungo mchezeshaji ndani ya uwanja ama viungo wa kati washambuliaji, yaani 18. Hivyo na inasemekana kwamba usajili wa Ibrahim Jabal ni pendekezo la kocha wa Simba Steve Barker, kwa sababu alikuwa Stellenbosch na alikuwa ni mchezaji wake. Hivyo hakuna mashaka kabisa na uwezo wa Ibrahim Jabal kwa sababu amekuja kuungana na kocha wake wa zamani Steven Barker ambaye ametoka klabu ya Stellenbosch pale nchini Afrika Kusini. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe kwa sababu tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Usajili wote wa Simba utaupata hapa, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Hivyo usisahau kusubscribe ili usipitwe na usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga na tetesi zote za usajili na vilabu vingine utazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani.